Anam kutoka Njombe tuelekee jijini Mbeya ambako wakati wa Kristo nchini wanaungana na Wakristo wengine duniani kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa Mwokozi wao Yesu Kristo. Mwenyekiti mstaafu wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, Mchungaji Angolwisye Malambughi amewashauri Watanzania kuliombea taifa na viongozi waliopewa dhamana kuiongoza Tanzania. Mchungaji Malambughi ametoa kauli hiyo wakati wa ibada ya Christmas iliyofanyika kanisa la Moravian Tanzania usharika wa Iwambi mjini Mbeya. Tujiunge na Hosia Cheo kwa taarifa zaidi.
Hapa ni mkoani Mbeya, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita imepokelewa kwa amani na utulivu. Ni katika kanisa la Moravian Tanzania ushirika wa Iwambi mjini Mbeya. Mwenyekiti mstaafu wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, Mchungaji Angolwisye Malambughi amewaasa waumini wa Kikristo kutokusahau kuendelea kuliombea taifa.
Wakati huu wa sherehe ya Christmas, tuweze kulikumbuka taifa letu, tuweze kuwakumbuka hawa marais wastaafu, wakapate kumshauri vema rais aliyepo Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anaongoza vizuri, lakini wakati huo huo anahitaji washauri. Licha ya washauri rasmi wako ambao ni baraza la mawaziri, halmashauri kuu ya CCM na wengine wowote wale ambao mshauri.
Baadhi ya waumini wa kanisa hili hapa Iwambi wamepokeaje sikukuu hii muhimu kwa Wakristo kote duniani?
Kweli Krismasi ya leo bwana, nimefurahi sana.
Krismasi ya mwaka huu ni nzuri, tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima kwanza.
Unajua Krismasi isipokuwa ya amani kwa kweli huwezi kusherehekea vizuri, lakini ikiwa ya amani, ukiona hakuna tukio lolote baya lililotokea katika nchi yenu, kuna amani, unajua kabisa kwamba Krismasi ni njema.
Krismasi ilikuwa na amani, hata kwenye vyombo hatujasikia kitu cha kilichotokea. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni Krismasi yenye baraka.
Wakristo wengi mjini Mbeya ni wakulima, wana matumaini makubwa kuelekea mwaka mpya wa 2017 kuwa utakuwa wa mafanikio makubwa.
Mwaka 2017 unaonekana tu ni mzuri, ila sisi kwa sisi wamama wa Iwambi bado tuko ni wachapakazi, lakini tunaomba tu mvua kwa Mungu. Sisi wamama ni waombaji, kwa hiyo tunaomba mvua kwa Mwenyezi Mungu akapate kutuletea mvua tuweze kupata mazao.
Mungu yani atujalie tupate mvua ya kutosha ili kusudi tuweze kupata mazao, ili kusudi turudi kumtumikia Mungu, maana unapopata mazao bora na Mungu ndipo anainuliwa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.